Fungua bwana, mimi nakupenda bwana. Sio unanitia wasiwasi. Alafu nakuja nasikia burudani tamu. Hiyo burudani tamu ni nini? Burudani tamu nini? Mmepewa nini soda huko?
Unajua mambo ya ofa ofa kwenye vikoba.
Ah, nasikia burudani tamu tena, ukanichanganya. Ah, zikupewa burudani tamu tena huko, taumizana sasa. Ngoja kumtoa mtu roho.
Wewe bwana. Haustaki, usinishike hapo. Ila jamani mpenzi, nimepapenda, ni pazuri. Nimefurahi jamani. Natamani kila siku ungekuwa unanileta hapa. Nimefurahi sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Wewe
Mume wangu.
mbona umelala alafu unaongea tena, unaongea kana kwamba uko sehemu ya outing, umepikiwa makange ya samaki.
Jamani mume wangu, ndo umeniamsha hivyo kwa kunishtua hivyo mpaka moyo wangu unaenda mbio. Yaani iko hivi, unajua mume wangu, mtu ukiwa unashinda ile kutwa mzima, kuna vitu ukiwa unavikumbuka sana kichwani vinaganda, basi ukilala vyote vinajirudia. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika mume wangu, mimi nilikuwa nakumbuka kipindi kile unanichumbia, ulikuwa unanitoa auti, unaninunulia makange, unaninunulia hichi, basi ndo nikukumbuka mimi. Hakuna baya. Alafu kitu kingine mume wangu, umeona mimi hapa kabla wewe hujaja kunichumbia, nilikuwa nikiamshwa hivi usiku nikajisaidia, nipo ka binti binti tu, nilikuwa naweweseka, natoka hadi nje, nafungua hadi mlango, nakimbizwa, afu tena narudi tena ndani. Kwa hiyo ile hali wazazi wangu wakanichukua, wakanipeleka kwa shehe, wakanifanyia dua, ile hali kidogo ikapungua. Kwa hiyo kama njozi zimeanza tena, basi itabidi tu nikuombe Mungu unipeleke kwa shehe kwa ajili ya dua.
Okay, sawa, nakuelewa. Tulale,
Umenielewa?
nakuelewa, hamna shida, lakini okay. Anyway, good night.
Uko sawa?
Shh, good night. Oi, oi, oi Garasa, hebu njoo bwana. Sasa unanipita hata salamu hutaki mzee.
Kwani kuna shida mzee Jongo?
Ah, hakuna shida, lakini ni kusalimiana tu. Tusiishi kwa ubaya bwana. Tunakaa mtaa mmoja sisi. Sisi ni majirani.
Sasa ubaya lazima uwepo kwa sababu wewe unakumbuka mimi uliniambia nini. Sawa bwana, eh? Ulinitukana sana siku ile, alafu mimi mwenyewe mtoto wa kiume ujue. Tena umesababisha mpaka mwenyewe sasa hivi nimetoa majungu na pikipiki yenyewe ishachukuliwa na mwenyewe.
Alafu wewe sio mtoto wa kiume, wewe mvulana. Wewe kwenye utoto ushapita. Wewe ni mvulana sasa hivi.
Ah. Hata
Anyway bwana, sikia. Ah, unajua baada ya kutoka pale lile swala nikarudi kwa wahenga kwamba lisemwalo lipo, kama halipo laja. Nikajaribu kufikiria Aha, kuweza kuona hili jambo limekaaje kaje. Kwani ni nani anatembea na mke wangu?
Mimi utanipachua.
Ah, achana nao maneno machafu hayo, kashfa bana, kuna basata.
Sasa kwa nini ulikuwa unaongea? Mimi mnafiki. Mimi nimekubali mimi mnafiki.
Sawa, nisaidie basi kijana wangu.
Ah, mimi siwezi mzee wangu.
Awe sikia. Sasa hapo kana kutongoza bwana mpaka ubembelezwe mtoto wa kiume, nikupe majani uvunje vunje mzee. Maka nakwambia kiume nani? Oh, mimi mnafiki, mimi sitaki, mimi utanipachua. Vipi? Vipi mzee? Hapo hapo achu.
Angalie bwana mzee wangu, sawa bwana.
Basi bwana kijana wangu bwana, hebu niambie bwana. Alafu ukikaa na siri unakufa kihoro. Bora useme utoe hiyo nyongo yako itoke.
Lakini pia ulisema mimi nitasababisha mtu kufa.
Hawezi kufa, si tayari hapo mimi naanza kuweka vita. Unajua ya mambo Trump huko kashaanza chonde chonde huko. Anataka azuie dawa huko. Kwa hiyo lazima tusaidiane wenyewe kwa wenyewe ili niepuke katika hiyo dhahama ya kutokuingia kwenye magonjwa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ndugu yangu ulinikosea sana. Kwa sababu mimi mwenyewe tu wema wangu kukwambia kama kuna mtu anatoka na mkeo. Ukanitukana sana. Mimi nashukuru Mungu.
Forgive.
Hiyo yogivu hiyo. Mimi bado niko na hiyo yogivu.
Sawa.
Mimi nitakwambia huyo mtu. Lakini nakuomba ndugu yangu chonde chonde. Mimi niweke pembeni usinitaje.
Sikutaji.
Humu ndani?
Sikutaji.
Haya basi. Kuna kijana bwana ana madevu madevu mweupe, anaitwa Bachu. Ndio anatoka na mke wako wewe. Handsome boy? Kaka handsome boy.
Mgeni huku huyo.
Yule ni mgeni huko eh. Huku mgeni. Kaka ni handsome boy sikufichi. White mtoto chombe chombe.
Lizuri kama mie.
Ah, wewe utoboi. Wewe ushakata moto. Wewe si kuna mjomba wako unaambiwaga kabisa unamtishiaga. Wewe mjomba kaoge, usipooga kuna mjomba atakuja.
Sawa bwana, asante sana. Asante sana.
Sawa basi.
Shukrani bwana.
Ila kama utapata pikipiki ndugu yangu, mimi sasa hivi sina pikipiki.
Sawa pia.
Haya basi.
Ah.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya, kila siku habari za kusingiziwa.
Jamani, mnamjua Bachu?
Inatosha mapenzi ya kupuruzwa, inatosha.
Umesema Bachu?
Leo nalivua pendo, umekata kauli, kinachoniumiza akili, maneno yako ulonambia, hata wewe ishi bila mimi. Oh, oh. Jalala nimekuwa mimi, yote machafu unanitupia, ona mimi nimekukosea nini? Hai, basi basi, oh, basi basi.
Bila shaka nazungumza na Bachu.
Ya, ndo mimi.
Ni mgeni wewe hapa katika mji wetu.
Ni kweli mzee, hujakosea. Mimi sio mwenyeji hapa.
Aha. Sasa kuna kitu ambacho tunataka tuzungumze kama wanaume. Unanikosea sana. Tena makosa unayoyafanya ni hatari katika maisha yako. Wewe kijana unatembea na mke wangu.
Mimi?
Ndio.
Mzee, mbona unanichanganya? Mke wako yupi? Nani? Wapi? Saa ngapi? Mbona sikuelewi?
Sasa ukisema mke wangu yupi, ina maana ni wanawake wengi unaotembea nao. Miongoni mwa huyo mwanamke au hao wanawake ambao unatembea nao wewe, mke wangu naye pia yupo.
Mzee, naomba tusikilizane vizuri. Sina tabia ya kutembea na wake za watu. Alafu naona unanichafulia sasa. Unaniharibia. Hebu kuwa wazi. Nini unataka kutoka kwangu?
Unamfahamu Bushura?
Bushura? Bushura simfahamu.
Nipatie simu yako ili niweke namba uweze kumfahamu. Kwa sababu nina 100% namba ya mke wangu unayo. Nipatie tu simu yako.
Hivi.
Si humfahamu Bushura? Nipatie simu yako.
Mzee, wewe ziko timamu umechanganyikiwa?
Mie.
Yaani nikupe simu yangu? Simu ninayoitumia kwa mambo yangu binafsi nikupe wewe? Naona wewe hauko timamu.
Sasa wewe ndo hauko timamu alafu mshamba.
Wanawake wako wengi. Ushajua ni mke wa mtu, achana naye. Ushamba, kutembea na mke wa mtu ni ushamba.
Mzee, hebu tusikilizane na tuelewane vizuri. Sijawahi kutembea na mke wako na wala simjui na sina hiyo tabia. Naomba tuelewane.
Alafu mimi sio tajiri kwamba labda atachukua pesa kwangu akuhonge wewe. Unapoteza maisha yako. Nipe simu yako kama kweli wewe mwanaume unajiamini. Lete simu.
Mimi najiamini, lakini siwezi kukupa simu yangu. Nikupe simu yangu wewe kama nani? Siwezi kukupatia simu yangu. Na ninaomba unielewe.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya, kila siku habari za kusingiziwa.
Bushura, kiukweli tupo kwenye hatari kubwa sana. Unajua mume wako siku ya leo ameniface kabisa hivi direct na ameniambia maneno makali sana. Sasa ili kuyaepusha haya yanayoenda kutokea, mimi naomba tuachane.
Ha! Unasemaje Bachu?
Ndio, mimi naomba tuachane kwa sababu sitaki kuyaweka maisha yangu rehani. Unajua haya mambo usipokuwa nayo makini unajipoteza we mwenyewe.
Bachu, mpenzi wangu, we ni mwanaume wa ajabu sana. Yaani kirahisi rahisi tu unatamka kabisa eti tuachane.
Lakini mimi nimekwambia ukweli, sijataka kukuficha. Mtu ameshanijua, ameshanifahamu kabisa, ananifuata direct.
Sikiza nikwambie baba. Kwanza mimi nikipendwa kuachika ni mtihani, cha kwanza. Cha pili na kuona dhaifu sana. Unakubali kuachana na mimi kwa ajili ya mume wangu? Ukiona mpaka nimeamua kuwa na wewe, mume wangu hana nafasi kwenye moyo wangu. Bachu, mbona unakuwa na moyo mwepesi wa kukubali kuvunja ili penzi kirahisi rahisi hivyo? Yaani kitu kidogo tu kinakufanya unisimamishe hapa uniambie mimi kwamba wote tuachane kirahisi rahisi hivyo. Hivi unaujua uzito wa penzi wewe? Unajua maana ya penzi? Penzi, unalitambua penzi?
Bushura,
Hey.
wewe unayapenda maisha yangu. Mimi naongea kwa sababu nayajali maisha yako, alafu nayajali maisha yangu pia. Lazima kuna